Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja.
Yep.
Ya Kajala Masanja bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika jumbe tofauti tofauti, na sisi tuko hapa kukusogezea hizo jumbe. Niona juzi bwana umeweza kuwaletea wana 2gether kuhusiana na Paula kumposti babake na kusema baba na
Yeah, nakupenda. Kwa hiyo mambo nahisi yameshakuwa mazuri, lakini pia ni kitu ambacho tumeagizwa na maandiko matakatifu kwamba tuheshimu baba na mama, tuweze kuwa na umri mrefu hapa duniani, tuweze kuwa na maisha marefu hapa duniani na mama.
baba
Kwa hiyo zile kauli za Paula kwamba kinipenda mama inatosha, mara ni mama pekee naye si ni ndo kila kitu, hapana, unakuwa unakosea kwa sababu bila uwepo wa baba wewe usingepatikana. Kwa hiyo inabidi uheshimu wote.
yeah.
Naona si mtoto ameshaona kwamba hapa nakosea, baba ni wa muhimu sana, kwa sababu unajikuta unakuwa na marafiki wako proud na baba zao. You know my daddy, I'm so happy when I see him. See, vitu inakuwa ni vingi. Sasa kila mtu you know my dad. Wazungu mababa zao wanawapenda sana. Sasa wewe unajikuta afu mbona mimi baba nishamkataa. Alafu uko takei kule wenzako wanaongelea tu my mom and daddy yesterday, wanapiga stories za baba na mama, baba na mama, alafu ukiangalia baba yangu bado yupo hai na mamangu wote wapo, lakini mimi kwa nini ni mama tu wakati baba pia ni yupo kabisa, yuko fresh? Asema hapana, inabidi nitafute namna yote ya kuweza kurudisha mahusiano na baba yangu. Kwa hiyo huenda ndo kaanza kumrejesha babake kurudi kundini.
Lakini Juma Lokole anaenda mbali zaidi, anasema
Ya ni maandalizi kwamba ye kumrudisha hivyo kwanza kumposti babake ni kwa ajili ya maandalizi ya ndoa, ili kwenye ndoa na babake pia awepo. Kwamba na baba mtu naye awepo kwenye ndoa, ashuhudie mwanaye akiwa anaolewa. Lini hiyo hatujui. Wengine wanasema mwezi wa pili ndo uchumba.
kwani right kama analia angekataa, yani Paula asingefanya chochote, maana yake baba mtu asingekuwepo tena.
Kwenye nani, kipindi anaolewa. Ya, anaweza siwepo kwa sababu baba mwenyewe si anachokesha kataa. Mimi si usiku ni yule mtoto, yule mtoto ni muulizeni mamake, kwa sababu ushanikataa mbele za watu na kusema kwamba mimi sio babake, anampenda. Kwa hiyo mzee shagajitoa na yule mzee sasa kama anaweza kuwa anabembeleza bembeleza. Kwa watu wengine wanasema jana wakasema kwamba eti oh kaishiwa pesa nani yule P-Funk imebidi tu wasuluhishe mambo na mtoto ili aweze kupata pesa. Sasa sidhani nani P-Funk yani kaishiwa pesa imebidi amtafute mtoto wake wasuluhishe ili aanze kupata pesa na yeye kupitia kwa sababu Rayvanny nini.
Nani?
Sasa akasema mwambie sema nichote hata shilingi ngapi basi niko vibaya. Nikasema hicho kitu sidhani kama yule mzee anaweza. Yule mzee yuko serious sana na maisha yule. Yuko serious kabisa, hawezi akafikia tu akaanza kumnyenyekea mtoto wa kike. Alisema kwamba siwezi kumnyenyekea mtoto mimi, mtoto mdogo kama yule ambaye nimemzaa mwenyewe. Nianze kupiga magoti na kumwambia Paula nisamee, wakati yeye mwenyewe ndo ana makosa na ajue kwamba babake hapendi hiki, hiki sio kizuri. Afu yeye nianze tena kumpigia goti mimi namnyenyekea wapi na wapi? Nakwambia hawezi. Hawezi ya maisha hayo.
Kajala bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika jumbe hapa. Ameweza kuandika jumbe nyingi nyingi kweli kweli, na tutaenda kuwasomea hizo jumbe zote. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba amepost hapa kapaka kakiwa kamemind kweli kweli, afa akasema kwamba pale ambapo unakubali maombi yao ya msamaha, lakini bado una hasira moyoni mwako, lakini bado una hasira moyoni mwako.
Okay.
Unakubali msamaha wao, lakini bado una hasira moyoni mwako. Kwa unampa mtu kishingo pande.
Sawa.
Unampa mtu kishingo pande. Watu wakaanza kuhusanisha hapa kwamba inawezekana bwana amemsamehe Harmonize Konde Boy Mjeshi, lakini bado moyoni mwake ana hasira.
Wale wote ambao washamkosea hajafurahishwa na maisha. Okay?
Anasema kwamba mweke Mungu kwanza katika maisha yako, alafu angalia amazing vitu amazing vinavyoanza kutokea katika maisha.
Katika maisha yako. Ya Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Kajala ni moja kati ya watu ambao wana hofu sana ya Mungu. Na
Anasali.
sasa Kajala bwana juzi hapa ameposti amevaa tu pensi na nini na nini. Sasa mimi nali watu wakaanza kuwa wanauliza pale kwamba bwana vipi sasa? Na maana anavaa vizuri siku ya kwenda tu kanisani au?
Ile sio kuna lifestyle pia. Kuna lifestyle, ni mtindo wa maisha ambao mtu anachagua kuyaishi kipindi akiwa hai hapa duniani, na kile sio kitu ambacho kinaweza kuwa ndo chanzo, japokuwa Wanasema kwamba ni ishara mojawapo, muonekano wako pia ni tafasiri kwamba jamaa ana tabia gani.
Kwa sababu pale hivyo unakuwa unaogopa watu.
Ukiwa unasema
Ukisema uvae siku ya kwenda kanisani ndio vaa magauni marefu nini, maana yake pale ni watu.
Lakini pia kanisani unaweza kwenda na kipensi. Kwa hiyo inabidi yani kuna nguo ambazo ni za kanisani, ile kuvaa vile wasema kwamba nani yule kwa anasema Dr. Mwaka, Mwenyezi Mungu kabla hajaangalia muonekano wako wa nje, anaangalia kwanza kusudi la moyo wako ni lipi. Kwa hiyo kusudi la moyo wake kuvaa ile nguo alikuwa anamaanisha nini? Je, alivaa nguo ile fupi kwa ajili ya kujitangaza kibiashara au alivaa tu kama kuvaa tu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaanzia kwanza kwenye moyo wako, ulikuwa unamaanisha nini kuvaa nguo ile? Kwamba nimevaa hii nguo leo labda naweza kupata
Kwa sababu wewe umeelewa sana Dr. Mwaka. Hapo nimekuelewa kwamba kusudi la moyo wako.
ni nini kuvaa ile nguo? Mimi navaa nguo leo nikipita barabarani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuwa ameshajua kabla hata hujaivaa ile nguo kwamba leo anakavaa kapensi yako, akikavaa atakuwa na lengo lake hili. Kwa hiyo kama alivaa tu kwa ajili tu kuvaa tu kama nimependeza, hana makosa kulingana na Dr. Mwaka. Mtu ambaye kidogo watu wa dini unajua. Kwa hiyo huenda pia naye Kajala kuvaa vile sio kwamba labda alivaa kwa ajili ya lengo fulani, labda alivaa tu nipendeze. Hakuvaa kwa lengo kwamba nikivaa hivi mimi ninataka leo nipate mwanaume. Kwa hiyo hapo unakuta kwa maana yake unavaa nguo hii kwa ajili ya kutafuta kutega watu fulani hivi wavutiwe na wewe kupitia nguo yako uliyoivaa. Kwa hapo unakuwa unatenda dhambi, lakini kama unavaa tu nguo kwa ajili ya kuvaa tu, mimi navaa tu nipendeze, hapo unakuwa unakosa.
Okay. Lakini unakosa je, unatakiwa uendelee tu hivyo hivyo au kisha gundua ni kosa unaacha nayo?
Ukishagundua ni kufanya hivyo, labda ikitokea sio kaelekezwa labda na mtu akamwambia kama unajua kuvaa hivi unasababisha kina hiki nini, ukagundua okay, kama ni kumbe ni dhambi, unaweza ukaacha. Ukaacha kuvaa hivyo.
Kajala bwana amekuja na kuandika kwamba tafuta watu ambao watakupenda wewe kutokana na vile ulivyo kwenye maisha yako na sio pale ulipo kwenye maisha yako.
Okay? Watakavyo kupenda vile ulivyo kwenye maisha yako.
Kwenye maisha yako na sio pale ulipo.
Kwamba kuna watu ambao wanakupenda kwa sababu una nafasi fulani. Mshikaji mimi namuelewa sana, nakuelewa sana kwa sababu tu una doo au uko kwenye nafasi fulani ya kazi. Kwa mfano kama wale viongozi wa serikali labda ni waziri, unakuwa na mtu ambaye wanakuwa na machawa sasa kwamba yani wewe mheshimiwa uko vizuri sana kwa sababu kwenye nafasi ile. Siku ukitoka kwenye nafasi ile uliokuwepo ndio unasikia wanaanza kukuponda. Oh, huyu nini hana kitu chochote, huyu ni mpumbavu tu huyu. Kwa hiyo inabidi utafute watu ambao watakupenda vile ulivyo wewe. No matter what, upo kwenye nafasi nzuri au upo kwenye maisha ya chini, upo kwenye maisha gani, tafuta watu hao. Itapendeza.
Ni bwana, hizo ni jumbe baadhi ya Kajala ambazo ameweza kuziandika. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini. Na subscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea utakapobonyeza neno subscribe hapo chini ambayo limeandikwa kwa maandishi mekundu. Basi bonyeza neno kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.